Yeah. Napenda tu pia kukwambia wewe mtazamaji wangu, kwa sababu mimi nakupenda, alafu napenda wewe upate burudani, wewe upate ucheshi. Kumbuka itakapofika saa 1 kamili upige simu nami niweze kuongea na wewe, baadaye uniambie nani ambaye mkali wa leo, nani ambaye amekufurahisha leo, ambaye amekonga moyo wako kwelikweli na amekupatia burudani zile ambazo wewe unahitaji. Basi nitakapokuwa napokea simu, alafu ikifika mwisho wewe utahesabu na mimi pia nitahesabu, na maana tutahesabu wote sanjari, alafu nitakwambia nani mshindi wa leo hii. Pia nitakwenda kusoma ujumbe mfupi ambao unautuma kupitia nambari unazoziona hapo katika runinga yako, pamoja na namba za simu ambazo pia unaziona hapo hapo katika runinga yako. Yani, naomba nikuambie nani ambaye aliyekuwa mcheshi mzuri wiki iliyopita. Dadare Kadia ndiyo aliyekuwa amepata ushindi huo. Tumpigie makofi kwanza huko huko ulipo, mpigie makofi. Mpigie makofi kwa sababu yeye ndio amekuwa mshindi wetu kwa wiki iliyopita. Sasa je, nani leo hii atakuwa mshindi? Kumbuka, humu ndani wako vijana wengi ambao wanakuja kukuletea ucheshi. Natumai kabisa utapiga simu alafu utampigia yule ambaye wewe unamhitaji, wewe ambaye unampenda. Hivi sasa nakwenda kuanza na kijana mmoja, nakwenda kwa jina Ramayara. Yes, ni kijana mmoja mtanashati, mzee wa kukata. Yeye pia atakuja hapa kukupa ya kwake ambayo anayo yeye mwenyewe kichwani, hata mimi sinayo. Kwa hiyo jitayarishe kabisa kupata ucheshi ulio bora kabisa, jitayarishe akili yako kuiweka fresh kutazama. Wewe unaipika, acha kwanza. Wewe ambaye leo hii labda ulitongoza, bahati mbaya ukakataliwa, basi hiki ndio kipindi ambacho wewe unaketi unaangalia na unapata burudani. Wewe uliopoteza nauli, acha tembea kwa mguu, lakini hakikisha tu kwamba ukosi kipindi hiki, kwa sababu hiki kinakuja na burudani zilizokuwa njema, burudani kali kabisa. Achana na majonzi yako, kaa hapo hapo katika TV yako na unitazame mimi pamoja na wenzangu kupitia Best of Comedian. Namleta hivi sasa Mayala kwa stout ya stout tena, kwa style ya Saruti. Thank you very much.
Bwana, hamjambo? Mko salama? Mko njema? Na imani mko njema ati. Basi swalama swalama swalamati. Kama ilivyo ada. Tuko safi. Umepiga tu hapo kutazama BTV. Unajua kuimba ni kipaji. Kuimba nini? Ni kipaji. Sasa unakuta mtu mwenzako na mimi, wewe umetoka Ugimbagu na kuja kuimba, unaingia studio, unataka kuimba nyimbo ya Diamond. Au labda nyimbo yote, labda mfano msukuma mmoja anaimba nyimbo akwambia nataka nitoke kwenye kaseti niuze sura. Nataka nitoke kwenye kaseti. Lafuzi na kuangusha bwana. Iko hivyo. Kwa hiyo hapo ulipo unapotazama saizi na imani umefanyaje? Umepiga hatua. Kiukweli toka nimeoa mimi na miaka hiyo miaka 5. Lakini mimi na mke wangu toka tumeoana, yani toka tumeoana sijawahi kumfanya kabisa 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 kabisa. Sijawahi kumfanya tabia mbaya ya kumuudhi mke wangu. Amini usiamini yani. Yaani sijawahi kufanya tendo la kumuudhi mke wangu. Nampenda. Namthamini kwa kila kitu. Sasa tayari akili isharuka mbali. Unajua Mchaga kama Mchaga kwa kweli ni mtafutaji wa pesa. Anajitahidi kutafuta pesa. Lakini pale anapopwai kibiashara tu, hapo ndipo anatengeza miundo mbinu ya kuweza kupata fedha. Utamsikia mwita aisema Masoromoni. Kikweli wewe ni mwanamke mzuri sana. Afaro ni dili wewe. Wewe ni dili kabisa yani. Hem, jaribu kujipitisha pale kwa huyo tajiri pale, jipitishe pale, alafu then mimi nakuja kumbamba. Ili apate nini? Apate pesa. Sasa mfano labda ndio kamchukua kweli mama Solomoni kampeleka ta. Basi baba Solomoni ikabidi akae chini ya uvungu. Baada ya kukaa chini ya uvungu, sasa jamaa likavua shati. Pa! Mama Solomoni akaanza, I say, mbona una makovu namna hii wewe? Mara akavua tena kisingeli, mbona makovu yanaongezeka wewe? Jamaa ikamjibu, bwana, kiukweli mimi makovu la kwanza hili nikatoka panga sababu ya kuchukua mke wa mtu.
Yaani hapa paka dakika ile nakwambia hapa mimi. Haya makofi hapa karibu sijui mangapi. Nishakata pa nishatembea na wake za watu 19. Nataka nikifikisha 20 tu niache. Lakini wote nilikuwa nawaua. Hakuna hata mmoja basi, wote kile ni akifumania lazima nimuue, lazima nimuue, simwachi. Basi mama Solomoni safi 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 kidogo akamkwida, anamuita baba Solomoni uvunguni. Baba Solomoni sasa si uje mfumanie sasa. Mwisho anataka kuondoka. Baba Solomoni akasema wewe acha masiara wewe. Unataka niwe mtu wa 20. Mimi sikubali kufa mimi wewe. Kama pesa tatafuta kule. Wachaga hao. Ndivyo walivyo. Alafu sasa hivi kuna staili nyingi za wizi. Chunga sana. Waweza kukuta mtu msanii anafanya video. Wasanii wanafanya video ya kushuti. Wako rodi. Maskini ya Mungu amemkwida muhindi wa watu pale. Wanakukwida pale muhindi na kuanza kumvamia. Wanavamia pale. Unaona bana? Baada ya kuvamia yule muhindi anajua watu wanajua hapa hii ni wanafanya action, kumbe sio action. Muhindi baada ya pale akapiga bonge la ngumi, piga ngumi namna bidi aulize, jamani, hii miji hii ngumi ama naji? Namba sio nazi, hiyo ndonga. Hii kama ndonga. Okay. Thank you, asante. Wakora waweja. Na imani hapo ulipo sasa hivi umepiga hatua ya kutosha sana kutazama Barmedas. Najua umepiga hatua. Kiukweli niombeni dua, afya yangu haiko nzuri sana kwa siku ya leo. Wapenzi watazamaji, siko vizuri, afya yangu si nzuri sana. Niombeni dua, kesho niamke niko fresh zaidi. Thank you, asante Wakora Waweja.
Kama upo katika TV yako, kumbuka kipindi kilichopo hewani hivi sasa ni BOC, yani Best of Comedian, na mimi ni Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa Mtemi, na kuletea huu cheshi. Sasa hivi nakwenda kumleta dada Rekadia, dada mmoja, dada mrembo kwelikweli, dada ambaye ana kila sifa, dada ambaye akitembea hivi wewe mwenyewe ukimwangalia unaona yes, hata akirudi kinyume nyume unasema ndiyo, naam. Ngoja aje hapa naye afanye ya kwake. Namleta Rekadia kwa staili ile ile ya saruti.
Wangu, eh? Siku moja nikapita nakwambia na ligari langu, afu wabaya wangu wote nawatifua na maji machafu. Haja kubwa ya moyo wangu. Eh? Jamani, sina burudani. Kuna ubaya. Mawaziri, raisi, wabunge na viongozi, najua mpo viongozi wa Barmedas wenye hela zenu, wenye maisha yenu, zinakosa pa kwenda. Ila ninachowaomba ni kitu kimoja, nguo zenu za ndani zilizowabana, nguo zenu za ndani zilizowabana, muwe na moyo wa kujitolea kwa watu wasiojiweza, hata wakienda kupunguza, kwani kuna ubaya eh? Ikishikwa pindo la huku na la huku, mtu ikakatwa ikaunganishwa, mtu anavaa tu. Mtu kaweka magauni kwenye sanduku siku nyingi mpaka yani nguo ukifanya hivi inachanika. Suruali hizi za suti zilishambana siku nyingi eh? Lakini kwani ukimgawia mtu anayepita hapo barabarani eh? Bungeni huko tu kaenda siku moja, badala ya kukaa bunge mnaanza kusema jamani, wasiojiweza leo karibuni, tunagawa, tunatoa eh? Hata burudani fulani jamani. Of course kwa mimi ninavyopenda kugaiwa, wanapenda sana mume wangu anaponiingizia, najisikia burudani, raha. Mtoto wa kike jamani, achani, hebu niangalie vizuri jamani, unaweza ukasema shingo kiazi mpatata eh? Yote hiyo ni burudani ya kuingiziwa raha eh? Maneno matamu, hata kama siku nimeshinda njaa, mume wangu anajua kabisa kaondoka leo hajaniachia kitu hmm? Akija ananipa burudani, mke wangu, vumilia, Ndio maisha. Ipo siku tutatoka, watatutafuta tu. Unaona? Nasibishi kwa sababu hata sasa hivi natafutwa kwenye WhatsApp, Facebook, nakwambia mtu akinyimwa namba yangu ya simu anatamani kama vile yani hata ni burudani tu. Huwa ni Rekadia aka Jik linalojiamini 24 hours, linamega na kumegua. Ukibisha achana na mimi, ukipenda usipende utanitaka tu. Kuku wa kienyeji anatafunwa mpaka mifupa. Mwa. Bye.
Yesu ni komando wa vita.
Yap. Kama nilisahau kukukaribisha wewe ambaye unajua wako watu wengine labda anawezekana akawa sikumtaja fani yake. Nyote ambao asubuhi mmekula makande alafu mkavimbewa, na wakaribisheni muangalie hapa hapa, msiondoke. Yani unabaki na sisi, unabaki na mimi hapa. Wewe ambaye staili yako ambayo unaoipenda kuliko zote kabisa ukiwa unashika simu ni kuchokonoa pua, yani hivi, nakukaribisha. Na wewe ambaye staili yako ukishika simu ni mpaka unuse sehemu za mwili zile ambazo unazozijua mwenyewe, nakukaribisha. Na wale ambao hamuogopi kabisa kujikuna mbele za watu huku mkiwa mmeshikilia simu zenu, yani kama hivi, afu sahau kunusa, nawakaribisha. Kwa hiyo mimi nawakaribisheni wote. Hivi kwa mfano wewe angalia, umekula makande, Hili tatizo mliona kwa watangazaji wengi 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 wa TV na radio wengi, asubuhi sauti zao mbaya kwa sababu wanachokula. Mtu anakula makande anachanganya na soda ya gesi ya moto, umepita na karanga anaomba, umepita si na njugu mawe zimekaangwa kidogo anaomba, ukipita mwenye miogo mikavu ile mibichi anaomba kidogo anaonja, kiazi kibichi anaonja, umepita sijui sambusa, unajua maofisini sambusa kaonja, wali mchana kwenye kibakuli na nyama kaonja, dagaa kaonja, maziwa mtindi kaonja. Sasa akiingia chooni mwanangu ni nusu saa, yani kama wewe ndio umekaa hivi unabaki unacheza cheza tu, aondoke. Nawe pia nakukaribisha. Yes! Namleta hivi sasa Njenje naye haje hapa afanye ya kwake sasa hivi. Yaani nimesema ni burudani na hapa ni burudani kweli kweli, burudani kwa kwenda mbele. Mbele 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 mbele. Namwita Njenje kwa staili ya saluti. I love you because you're watching this fantastic program. Yes, welcome to watch this fantastic program. When I do saying the fantastic, I'm not meaning that the cocastic or fantastic. This is a fantastic program and you're watching the fantastic program because you are the fantastic and we are the fantastic. Yes, you need to watch the best of program. Yes, and you are best too because you're watching this the best of comedian. Thank you. Don't go away. Stay with me. Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa mtemi. Nasema usiondoke. Anakuja Njenje anamleta kwa staili ya saluti.
Mimi kuna kitu ambacho kinachonishangaza eh? Ukija yani watu nani majina ya ndani na yale majina ya nje yana utofauti mkubwa sana. Utofauti wake unakuja vipi? Utakuta kwamba eti mtu anategemea awe professional eh? Mtu anategemea awe msanii mkubwa, mtu anategemea awe ni mtu maarufu. Unakuta kwamba wenzetu wa nje, utakuta tu hata jina unakuta msanii anaitwa Rihanna, yani jina unaliita vizuri eh? Unakuta jina Beyonce, yani linakuwa safi eh? Halafu pia hata katika ndani ukitaka kwamba jina liwe zuri eh? Unakuta kwa mfano unakutana na jina linaitwa labda Lady Jaydee, ni jina ambalo ni zuri, lakini sasa hebu fikiria kwamba eti huyu mtu anataka awe bonge la star eh? Ajulikane kila sehemu. Unakuta mtu anajiita mara o Budagala. Sasa hilo jina unafikiri itapanda wapi? Mara unakuta o Manifongo, yaani jina ambalo halina mvuto hmm? Huwezi kuwashawishi watu ukaenda kimataifa. Unakutana jina jingine, mtu anakuja tu anakurupuka huko eh? Anakwambia kwamba mimi yeye Karapina. Sasa ni nini maana yake?
Hawaishii hapa eh? Unakuta hata yale majina tu ya majumbani eh? Unakuta kwamba watu, unakuta jitu unakuta watu wanaitwa, kuna mwingine unakuta anaitwa labda Glaciers eh? Unakuta anaitwa Natalia Johnson. Sasa watu kama hao unategemea kabisa hata baadaye wanaweza wakawa maprofesa eh? Unakuta kwamba kama vile unakuta nani Lipumba eh? Jina ambalo linakuja kweli linakuwa mtu anaweza akawa profesa. Sasa hebu fikiria kwamba unakutana na mtoto anaitwa Shida, baadaye AKA yake lazima itakuwa Majanga, ni lazima. Shida AKA yake ni Majanga. Alafu au unakutana na mtoto anaitwa Marwa, si ni pombe huyu? Baadaye akiwa mrefu nasema kwamba sasa hilo ni jina gani hilo sasa, na hilo litoto limeanza kuwaje? Kuna wakati wewe mwenyewe ndio umekuja kusababisha haya majina yanampoteza mtoto. Ukiwa unaangalia Barmedas utakuwa umepiga hatua. Uko na Njenje the Brighter. Bye.
Nasema baki na mimi kama unavyoniona hapa na kitambi changu cha kudownload, kwa sababu vitambi viko vingi, lakini hiki cha kudownload ni sawa sawa na Lekadia ambaye mme wake kamdownload, yani mme wake ni ile picha ukitazama kwenye Facebook ni Mjamaika. Kweli kabisa Lili. Unajua msema ukweli bwana ni mpenzi wa Mungu, lakini msema uongo ni mpenzi wa shetani. Ile picha ukiitazama yule jamaa mshikaji ni sijui Michael sijui nani, a man from Jamaica. Lakini kamdownload basi kamweka pale mbele kabisa kwenye picha zake na nini, au ukimuuliza anakwambia all right, this is my husband. Sasa husband wako mbona Mjamaika? Alafu yeye anasema eti mme wake sijui kabila gani, sijui Mmakua, sijui Mchwele, sijui mnani. Lakini shemeji hongera sana kwa sababu umetutunzia huyu mtu. Tunajua matatizo yake, anakula sana. Tunajua shida zake, anatembea kwa mguu mbali mrefu kutoka Buongo mpaka airport, tushazoea, ndio maana vigimbi humu, na wewe unapenda miguu mipana. Okay, hongera sana shemeji. Thank you very much for taking these problems of ours. Asante sana. Yes, anakuja hivi sasa Headmaster, kijana mmoja machachari, naye aje aseme ya kwake mawili matatu ambayo leo hii anataka akupe burudani, anataka akupe wewe ucheshi, upate kufurahi, upate kuenjoy kabisa. Baki hapo hapo na TV yako, usiende kabisa kokote, wala usithubutu kubadilisha channel hiyo. Headmaster anamleta kwa style ya saruti pia. Thank you.
Hey. Yap, yap, yap. Chambua. So nataka maelekezo, chambua. Aha, umeshachambua? Umechambua tayari? Haya, tega. Tayari? Ingiza. Hebu ngoja kwanza, ngoja. Kabla ya kuingiza unavua kwanza. Umeshavua? Ya, tega alafu ukimaliza kutega ndio uingize. Ukishaingiza, ehe. Si unaona tayari samaki umemkamata. Ah, basi poa baadaye. Ah, poa. Jamani, samahani, naitwa Headmaster mchunguzi wa mambo aka Baba Utamu. Jamani, katika uchunguzi wangu huwa nakaa na kujiuliza sana, sababu mambo yanayotokea duniani lazima ujiulize, eh? Huwa nazunguka minadani sana, unakuta nguo zimepangwa, watu wanauza, unasikia pata 150 150, nguo 150 150, au unasikia wale kila dada kila mama shimizi 150, buku jero buku jero. Sasa huwa najiuliza, Hawa dada zetu ambao wamekatazwa hii kazi na wanaendeleza, hawa wanaojiuza, labda na wenyewe ungekuwa wanauza kwa mfumo wa mnadani, unasikia pata dada pale 150 150, kule dada buku buku, unasikia na mwingine anapiga kelele, wera we dada, sagura sagura, mchukua huyu dada, wale wa buku jero buku jero, buku mbili, pata kitu. Afu unaona jamaa linakuja eti huyu shilingi ngapi? Sasa zile ambazo zimetundikwa sasa tunasema wale ni classic, kawekwa hapo, yeye amekaa kasimama hivi, huyu shilingi ngapi? Ah, huyo atanigee buku 7 eti. Mbali hivyo na buku 5 eti. Ah, ongezea ongezea jero. Eti haina shida. Sasa kisha kubaliana bei, unajua uwezi ukachukua hata nguo hujajaribishia. Unasikia eti sasa naweza nikajaribishia kwanza. Yaani unamjaribishia kabla hujamchukua.
Huwa najiuliza au hawa kina dada wanaojiuza wangekuwa wanauzwa mfumo wa sokoni, yaani kule sokoni ambako tunaenda kununua nyanya, kitunguu, sijui maharage kule. Unajua wale tunakutaka nyanya unakuta zimepangwa kwenye mafungu, mafungu, unasikia hapa 200, hapo nyanya moja 100, hizi dagaa fungu 300. Sasa najiuliza sasa ungekuwa na wenyewe wamepangwa mafungu mafungu. Hawa wote watatu utanipa 3,000. Yaani umeenda kuwanunua hapo. Hawa wote watatu utanipa 3,000. Huyo mmoja na gharama wamepanda bei. Utanipa tu 500. Yaani huwa najiuliza kama wangekuwa wanajiuza hawa kina dada kwa mfumo huo. Lakini mmekatazwa hizi biashara na muache. Alafu katika uchunguzi wangu unajaribu kunipeleka mbali na kujiuliza mambo mengi sana. Unajua mwaka juzi nilikuwa Ulaya. Ubembelezaji wa watoto wa Ulaya ni tofauti na wabongo. Na utaka toto kanalia kako maybe na mama yake. Ah, samani Kiingereza kimeshaniasili. Ulaya amekabeba katoto kake pale. Nasikia baby don't cry, okay? Yeah. Yaani katoto unakuta kanalia kwanza kimapozi kwamba kanapendwa. Yeah, okay. Okay, mommy, daddy. Yeah. Yeah. Kananyamaza. Ha, I will peleka you to movie, okay? Yeah. Don't cry, okay? Yeah. Kanabembeleza afuka. Hata kabebi kupewa kwenda kulala unasikia tu. Where is your car? Yaani utavina gari zao za kutembelea. I don't know, daddy. Ah, you don't know eh. Oh, there is this ile pale. Gari inaletwa kanakaa. Good night. Unasikia okay. Katoto kanapandishwa kwenye gari hako inaswichiwa tu na remote gari vuu mpaka ndani kitandani kanalala. Sasa kutana na mbongo anabembeleza mtoto. Hapo ndio utapenda. Kwanza amefungwa hapa mgongoni kafungua kama unasikia eh uwe. Eh uwe. Eh uwe. Eh. Sasa kama hutaki kunyamaza, baba yako atakukuta unalia. Eh uwe. Eh uwe, akishaona anyamazi mtoto kwanza kanga inafunguliwa. Anakalishwa. Sasa utajua wewe. Anaanza utajua wewe, utajinyamazisha. Tena wewe mtoto wako akipigwa, akisogea mbele kidogo, anarudi nasikia pole. Pole, anakabeba tena. Akiona kanyamazi sana, anakuna kichwa anaanza mtoto kanalia mpaka mishipa inasimama hapa. Kanagaa! Alafu vitoto vya kibongo vinalia kulingana na chakula vinavyokula. Unaweza kusema kanatangaza msiba. Anaona hapa sasa balance ya mwisho ili kukanyamazisha, kanatoka nje. Akishatoka nje, amekakalisha labda kitandani, anaenda dirishani. Unaanza kumsikia. Nyau. Nyau. Katoto anasikia. Hapo anakimbia, nyamaza mama pole au nyamaza baba pole. Hapo kakiendelea, anarudi unasikia. Wow. Wow, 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 wow. Oh, nyau. Eti hapo anabembeleza mtoto. Ndio maana baadaye tunapata watoto wenye magonjwa ya moyo. Eh? Mwache hizo bana, hata mje niwafundishe headmaster mchunguzi wa mambo aka Baba Tamu. Ciao.
Yesu ni komando wa vita.
Yeah. Usiondoke, baki hapo hapo katika TV yako hivi sasa upate burudani hizi ambazo zinazokuja moja kwa moja mubashara kutoka hapa hapa BTV. Tupate matangazo kwanza, alafu nitakwambia nini ambacho kinafuata. Usisahau ikifika saa 1 kamili kupiga simu kupitia nambari ambazo unazoziona hapo katika runinga yako zinapita chwa chwa. Piga simu saa 1, lakini sio hivi sasa. Nami nitapokea, alafu tutahesabu mimi na wewe nani ambaye leo hii pia atakuwa ametunyakulia katika ile the best of comedian, nani ambaye amechekesha zaidi. Na pia nitasoma ujumbe mfupi ambao unaotuma hapa kwangu, na mimi nitakuwa shahidi pia, kwa sababu nathibitisha kwamba wewe umetuma na nakutaja na jina lako ambalo umeandika hapo. Kwa usisahau kuandika jina lako, na sio tu unatuma ujumbe kusema fulani zaidi, lakini kumbuka kuandika na jina la kwako. Alafu usiandike jina moja, kwa sababu mwanadamu kawaida hawezi kuona jina moja kama mbwa. Mbwa ukimuita fox umemaliza, ukimuita simba umemaliza, lakini mwanadamu ana majina yake. Utasikia tu huyu anaitwa Godfrey Silver Malale, huyu anaitwa sijui Mayala na nani na nani.
Huyu anaitwa sijui Alois na nani. Kila mmoja anakuwa mwanadamu yeyote ana majina zaidi ya moja. Kwa hiyo kumbuka kuandika majina matatu ama mawili. Hata ukishindwa tu niandikie ile AKA dash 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 dash. Yes, ni hivyo tu, yani usisahau. Namleta hivi sasa dogo mmoja machachari sana sana sana. Yeye anakwenda kwa jina la Kiumbe Hai. Kwa nini kajiita Kiumbe Hai? Ana nini ambacho yeye ni exceptional tofauti na wenzake ambao hawajajiita kiumbe hai lakini wanapumua sanjari na yeye? Kwa hiyo yeye atakuja kuliambia kwa nini yeye kiumbe hai, ana nini ambacho kimemwezesha kujiita kiumbe hai. Kaa hapo hapo hivi sasa nakuletea huyu kijana na pia nakuletea kwa style ile ile ya saruti. Yeah.
Mambo ya kudance kudance haya mambo wanajua wenye nayo bwana, wakina Fish White hao ndio wanayajua jua, wala mimi sihusiki. Eh bwana, classic funny guy, kiumbe hai, mzee wa kutafuna. Tafuna tafuna tafuna. Nga, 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 nga. Tuko sawa eh? Basi sawa. Sasa iko hivi, kuna jambo moja muhimu sana, kuna jambo moja nyeti nataka niwaambie. Nilisoma, lakini kabla hatujaendelea sana, tuangalie kwanza maana ya neno nyeti ni nini. Nilisoma gazeti la Udaku nikakuta habari imeandikwa mtoto anyofolewa nyeti na kutupwa porini. Oh my God. Amenyofolewa nyeti, lakini walivyomcapture walimshow hapa wakiwa wameziba kwamba hapa ndio nyeti. Yani nikajua kwamba hapa hivi ndio nyeti. Nikaondoka nikaenda kanisani kwenda kumwambia mtoto wa watu amenyofolewa nyeti, sio jambo la mchezo. Nikafika kanisani. Nimefika kanisani, mchungaji akaanza kutoa neno. Baada ya hapo akawaambia waumini wake, jamani wanajumuiya, leo msiondoke, tutakuwa na ibada nyeti. Ah, Mungu wangu. Nikaona kumbe ile nyeti imeletwa humu kanisani. Kwa uhakika nikaenda kwa muumini mmoja nikamuuliza, samani dada, ile nyeti iliyonyofolewa huyo mtoto ndio imeletwa humu? Akaniambia hapana, hii ni ibada nyeti. Ikanibidi niondoke niwaache na nyeti yao. Nikaenda nyumbani, naenda kutafuta maana ya nyeti ni nini. Nikafika nyumbani nikamkuta babu, mjomba, shangazi wamekaa, wako wengi, wana ukoo. Nikafika pale nikamshopokea, babu, babu, babu. Akaniambia Kiumbe hai, naomba usitupigie kelele. Akanishika mkono akanivuta hapa, akaniambia naomba usitusumbue, tuna jambo nyeti sana tunalizungumza. Nikamwambia mzee, nimekuelewa, naomba uende kaendelee na nyeti yako. Nikaondoka. Sasa nyeti ni nini? Nyeti ni nini? Nikaenda kuangalia television kurelax, nikawasha TV, nikakuta maombolezo. Breaking news inasema waziri wa nishati na madini afariki ghafla. Wizara ya nishati na madini ni wizara nyeti sana. Hivi nyeti na kwenye TV mo. Sasa kajiuliza nyeti, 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 nyeti ni nini? Nyeti ni nini? Nikatoka nikaondoka nje, bora niende nikazagae tu huko. Lakini kabla sijafika popote nikakutana na brother, nikamuuliza brother, nyeti ni nini? Akaniambia nyeti ni siri, ni sehemu ya siri au ni kitu cha siri nyeti. Nikaona ha, kumbe nyeti ni kitu cha siri. Nikaanza kurelate. Aliyenyofolewa nyeti alinyofolewa sehemu ya siri, sawa. Aliye kanisani alikuwa na ibada nyeti, ina maana na ibada ya siri, sawa. Na huko alikuwa na jambo la siri, nikaona ha, kumbe swala ni nyeti. Sasa basi, kumbe hili nyeti kwa mfano, sasa hili nyeti tunaweza tukalitumia sana. Kwa mfano hapa tukisema headmaster, hebu headmaster njoo hapa. Headmaster njoo. Kwa hiyo hili swala la nyeti ni jambo zuri sana. Kwa mfano tukisema kwamba huyu kijana ana mafanikio, sawa, unaweza ukasema kijana ana siri nzito ya mafanikio. Usiseme kijana ana siri nzito ya mafanikio, sema bwana headmaster ana nyeti nzito. Asante Mungu. Naitwa Classic Funny Guy Kiumbe Hai, mzee wa kutafuna. Napatikana Facebook kwa jina la Kiumbe Hai. My YouTube channel Kiumbe Hai bila kuacha space, Kiumbe Hai CFG. Karibu tuendelee kupiga mastori kule kwenye social network. Saluti kwako, umepiga hatua au vipi eh? Up. Asante.
Yesu ni komando wa vita.
Usiondoke, baki hapo hapo katika TV yako upate burudani ambazo zinamiminika hapo hapo katika TV yako kutoka hapa BTV. Sasa hivi namleta kijana mmoja machachari kabisa, anakwenda kwa jina la MC Governor. Anakuja naye aweze kukupa ya kwake. Lakini kumbuka, baada ya MC Governor basi utapata wasaa wa wewe kupiga simu na uweze kuongea na mimi, uweze kuongea na sisi hapa, na pia kutuma ujumbe wako mfupi wa SMS. Yes, namleta Governor MC hivi sasa kwa style ya saruti pia.
Yesu ni komando wa vita.
Unajua bwana, kesho ni Jumapili, watu wanakwenda kanisani. Lakini ukifika kanisani, mimi nilikwenda kanisani kwetu, mchungaji akaanza kuombea, Baba naibariki Tanzania iwe na amani. Akasema mwambie jirani yako umependeza. Tukageuka tukamwambia jirani yangu umependeza. Akasema mwambie jirani yako kilichokutokea kitakutokea na wewe. Nikageuka nimwambie jirani yangu, kumwangalia jirani yangu ana bandage kubwa mpaka hapa, nikamwambia bana, samahani, kilichokutokea kiendelee kutokea. Unajua kama kijana unakuwa na mashamsham na wewe unakuwa na mpenzi. Sasa mimi nikapata girlfriend, nikamtumia message, nikamwambia baby, ukilala usiku naomba unitumie ndoto zako. Baby, ukiwa unapika naomba unitumie hata harufu ya chakula. Baby, ukiwa unalia nitumie machozi yako. Baby, ukitabasamu nitumie tabasamu lako. Na yeye akanijibu, niko chooni nikutumie nini? Sasa nakwambia, unajua ubaya wa fumanizi. Mtu kafumaniwa huku kaja pa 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 pa, mwanamke yuko uchi, kafumaniwa pa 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 pa, kaingia kwenye taxi, kakaa. Twende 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 twende. Dereva taxi anamwangalia tu. Twende kaka, unashangaa nini? Twende twende. Akamwambia anashangaa sijui hela zangu umeweka wapi ambazo nataka kunilipa. Kati ya vitu ambavyo watoto wa kizungu na wa Kiafrika utofauti walionao ni kwamba mtoto wa kizungu unamuuliza, when you grow up you want to be? Anakuambia when I grow up I want to be a doctor. When I grow up I want to be a footballer. When I grow up I want to be a pilot. Sasa unapokuja kumuuliza mtoto wa kibongo, when you grow up what you want to be? Anaanza kushika tumbo. When I grow up, when I grow up, when I grow up, njaa, njaa. Anaanza kulilia njaa. It's your comedian, stand up comedian, Governor the MC. Thank you for watching. Ciao.
Yesu ni komando wa vita.
Nimekuambia usiondoke kwa sababu burudani bado zipo na zinaendelea sana sana, yani moja kwa moja, mbili kwa mbili, tatu kwa zote. Tupate kwanza matangazo, alafu tukirudi utaendelea kuangalia burudani zilizopo. Pia utapiga simu kupitia nambari unazoziona katika runinga yako, alafu tuchonge na mimi uniambie nani mkali leo hii, nani ambaye amekufurahisha leo hii kiukweli kabisa. Najua wapo watu ambao mnawapenda, mnaenjoy kuwaona, basi piga simu alafu nikuweke hewani tujue nini kinachofuata. Asante sana, tupate matangazo.
Audio Jungle.
Wakati sasa wa wewe kuweza kupiga simu alafu kuniambia nani ambaye leo hii amekuvutia kweli kweli, nani ambaye leo hii ameweza kukonga moyo wako, ambaye amekupa burudani, amekupa ucheshi. Piga simu hivi sasa kupitia nambari ambazo unazoziona hapo katika runinga yako, alafu utachonga na mimi hapa, na pia ujumbe mfupi ambao unatiririka kwangu hapa hapa kupitia bonge ya simu uliyokuwa nayo mkononi, nitakwenda kusema. Naona nipokee simu hapa. Halo, mambo?
Halo. Shikamoo.
Marahaba, habari ya kwako?
Nzuri, naitwa Ashura, natokea mtaa Bukoba, yangu nampa Rekabia.
Aya, asante sana Ashura.
Haya, asante na wewe pia.
Aya, asante, nakupenda sana kwa sababu umeshiriki na mimi hapa kwa kuweza kupiga simu.
Haya, poa.
Aya. Ya, mpendwa mtazamaji wangu, kumbuka kupunguza sauti kidogo ya TV yako wakati unanipigia simu hapa, kwa sababu inaleta mwangwi kidogo, kwa hiyo tunashindwa kuelewana kwa ufasaha zaidi, na mimi napenda nikusikie moja kwa moja, yani kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo piga simu, utaendelea kupata burudani. Yes, hello. Hello.
Halo.
Mambo
Safi ya kazi.
nzuri, habari ya kwako?
Salama.
Unapiga simu kutokea wapi na nani ambaye leo hii unataka apate kula yako?
Naitwa Mama Adili, niko Kilindi, nampa kula Rekabia.
Asante sana kwa kupiga simu na kushiriki nami katika kipindi hiki kilicho bora kabisa.
Haya, asante.
Aya, asante. Yes, tunaendelea. Tunaendelea. Kuna message moja hapa inasema nini? Nitaisema baadaye kidogo. Lakini mimi hapa siko peke yangu. Niangalie nani ambaye naweza nikaja naye hapa moja kwa moja na wewe ukapata burudani. Wakati huo huku naendelea kusoma message zenu, alafu tunapata burudani. Namleta nani? Subiri. Ninamleta wewe utanikuta tu nimesimama naye. Ngoja nimwendee kidogo. Thank you. Jerry Bacha, asante sana kwa kuweza Jerry kwa kuweza kutupeperusha hivi sasa, kwa sababu sio kwamba tuko peke yetu hapa.
Gerard.
Najua na wewe unafanya kwako huko studio, ndio unaniwezesha mimi hapa na crew nzima la BOC Best of Comedian kwenda hewani. Thank you very much my guy. Yes, you know, mimi napenda sana kwa sababu unafanya kazi yako vizuri sana. Yes, nitamtaja na mwingine ambaye niko naye hapa ndani ya nyumba, kameramani wangu, yeye nitamtaja baadaye pia. Au huyu ndiye headmaster.
Yeah.
Umekuja na baraka ya simu. Nipokee simu.
Halo.
Hello?
Halo.
Habari?
Nzuri, mambo?
Poa, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Maimuna, kwa yangu namba ya Kabia.
Unampa rekadia. Asante kwa kupiga simu, nakupenda sana.
Wewe pia, asante.
Aya, asante sana. Yeah, headmaster.
Alafu huyu kipindi anapiga simu.
Aya, aya, aya.
Aya, aya, aya.
Waona huyu aliyepiga simu huyu? Huyu aliyepiga simu huyu. Kipindi anapiga simu alikuwa amevaa viatu.
Au ni kweli, ni kweli. Akiwa amevaa viatu inakuwaje?
Na kuna sikia tu haya haya haya.
Kwa hiyo viatu vina mwangwi.
Unajua wengine tulizaliwa na nyota ya mtandao.
Yes. Yes, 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 yes. Hello? Hello?
Halo.
Habari? Hello? Yes, ni burudani, unajua kupiga simu pia ni burudani kabisa. Headmaster. Hivi wewe kwa nini watu walikuita headmaster? Unaweza kuniambia sababu kabisa kiunaga ubaba, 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 kinaga ubaga eh?
Siwezi kuelezea kinagaubaga ila nitaelezea kinagaubaba.
Yes. Kinaga ubaba. Yeah. Kwa nini kiunaga ubaba? Kinaga ubaba eh?
Niliitwa headmaster kwanza kulingana na kwamba nina matarajio ya kuwa na kitambi, simu, watu tuna nyota ya network sisi.
Uh-huh. Okay. Yeah. Hello?
Sema halo. Sana.
Marhaba?
Marhaba.
Mambo?
Wangu namba ya Kabia.
Unampa rekadia nani wewe?
Ndio.
Wewe?
Haya, nimekupokea, asante. Unajua kuna burudani eh? Lakini mimi napenda, unajua kama mtoto anapiga simu alafu na kusema anampa kula yake fulani, ina maana anamfuatilia na amempenda, anampenda, alafu anafurahi pia kumuona.
Unaweza kushangaa katoto kakapiga hapa simu.
Mm.
Halo, Malale.
Mm. Mm.
Mama amekunywa uji wangu. Sababu ni tabia za Rekadia hizi.
Yeah. Sasa hey. Na ukitoka wewe hapa namleta Rekadia.
Eh?
Eh.
Ah, utatuchonganisha ndugu yangu, utatuchonganisha.
Mimi niko nachonganisha, mimi sichonganishi.
Ah.
Mimi sichonganishi.
Ila usimwambie kama nimesema la uji.
Kameramani wangu mimi nachonganisha kweli? Wala.
Usimwambie kama nimesema la uji.
Lauji.
Usimwambie.
Na ila nitaropoka kidogo.
Ah, sio sana lakini.
Huyu anasema hi BTV.
Hapo.
Yuzo aka the special one wa Capri Point, kama vipi Headmaster katisha kinoma noma. Yeah.
Baadaye nitafute nikutumie vocha.
Mhm.
Ngoja nimpe ahadi.
Mhm.
Wewe uliyetuma kula kwa headmaster, baadaye unitafute kwenye simu nikutumie vocha, nitaipiga picha kama ilivyo.
Mhm. Eh. Wewe
Yaani kisha inunua dukani si kwangui wala nini.
unaipiga picha
Naipiga picha kama hivyo namtumia, atakuangua mwenyewe.
huko huko alipo. Ha ha ha. Hii ni staili mpya. Halo?
Tayari ataomba uji huyu mtoto.
Mtoto analilia simu. Jamani mpeni hiyo simu, jamani mpeni, mpeni, mpeni. No, jamani. I say, I say, I say, I say.
Hapo. Tayari watu tuna nyota ya network.
Sasa Headmaster, una nusu dakika ya kuweza kusema chochote kile.
Kuna chimu kwanza upokee.
Kuna simu. Ngoja nipokee. Halo?
Halo.
Mambo?
Halo.
Mambo vipi?
Shwari ndio.
Niko fresh kama unavyoniona hapa kwenye nyumba sasa hivi, furu kiyoyozi, furu shangwe. Uko wapi?
Mimi naitwa nimempigia kule Kasia.
Okay, hujasema unaitwa nani mpendwa?
Eh?
Haujasema jina lako.
Naitwa Priska, nampigia kule Kasia.
Haya, asante sana kwa kupiga simu, nimependa kukusikia hewani.
Masikiti.
Haya, asante, asante.
Halo.
Yes,
Anaitwa Disco huyo, nimemsikia.
una nusu dakika tu uweze kuniambia hapa na watazamaji wangu waweze kucheka na wewe. Dakika moja tu, fanya chochote unachoweza.
Okay. Maybe I can say something. I love you wote ghafla. Eh? Kuna simu. Wewe tuna nyota ujue.
Mimi nimekuruhusu wewe.
I love you wote ghafla.
Eh.
Na kama mkinitafuta mimi, usinitafute kama kiumbe hai, unitafute kama headmaster.
Eh. Eh.
Yani tabri tabri tot, headmaster mchunguzi tot, Gichuri tot, Mabanga tot, Tarime tot, Nyamongo tot, Mwibara tot.
Mhm. Pokea simu sasa. Napokea simu. Dote dote haziishi hizo.
Tot com. Tot com.
Halo. Mambo.
Naitwa
Unaitwa
Kuri.
Kuri, kura yako unampa nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Kulangu nampeleka dia.
Okay, unapiga simu kutokea wapi?
Mkuyuni.
Mkuyuni. Asante sana kwa kushiriki nami katika kipindi.
Kulangu nampeleka dia.
Aya, asante sana, asante sana.
Kura mbili tu.
Nimependa kusikia neno hilo, nimefurahi kwa sababu nimehesabu kula yako. Tupate breki hivi sasa, mpendwa mtazamaji wangu, alafu baada ya breki fupi nitarudi hapa kumleta Rekadia. Jiandae, Rekadia anakuja na aweze kusema ya kwake. Ni kweli huwa anakunywa uji wa mtoto, atakuja hapa naye kusema ya kwake.
Ah, tumeelewana.
Nimesema tu, lakini mimi siwezi kuficha siri moja kwa moja.
Ah.
Nimesema yes, tupate matangazo, alafu tukirudi nitakwambia nini kinachofuata. Thank you.
Yule amesafisha jina itaanza jita anaitwa Kulia.
Nipokee kwanza simu alafu tutaendelea na dada Rekadia. Yeah, hello.
Halo.
Mambo.
Samu.
Marahaba, habari za kwako? Habari ya kwako?
Naitwa Swali.
Kula yako unampa nani?
Wekabia.
Okay, asante sana, lakini kumbuka kupunguza sauti ya TV yako, sawa eh?
Wekabia.
Asante, asante, asante.
Asante.
Lekadia, mambo ni aje?
Sawa.
Eh bwana, kuna dogo mmoja hapa ametoka, huyu headmaster. Anasema wewe kweli unakomba uji, unadokoa uji watoto?
Mm-mm.
Mm.
Mimi ni maarufu kwa kupozea uji watoto.
Okay.
Mm.
Mm. Kwa hiyo ile ya kusema kwamba Yule mtoto alikuwa analia pale kwenye simu, kwamba Lekadia kachukua uji wake kanywa.
Hapana. Nilikuwa nampozea.
Ngoja nipokee simu mimi na wewe. Halo? Halo? Halo, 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 halo mtazamaji wangu.
Halo.
Mambo?
Poa.
Unapiga simu kutokea wapi na jina lako nani na kula yako nampa nani?
Naitwa Nasra, natokea Kilimahewa, kula yangu nampa Lekadia.
Haya, asante sana, asante sana kwa kuweza kupiga simu.
Thank you.
Ah, asante.
Haya, huyu hajaandika anaitwa nani? Okay, ameandika anaitwa T, lakini kula yake ameandika chini kwenye message nyingine kwamba kula yangu nampa leo Kadia. Asante sana.
Asante.
Pokea simu nyingine hapa. Halo?
Hello.
Marhaba, habari? Habari?
Eh.
Mambo?
Fodi.
Kula yako nampa nani?
Lekadia.
Rekadia, asante sana kwa kushiriki kupiga simu. Asante.
Lekadia.
Daya.
Asante.
Anakuulizaga mwenyewe.
Lekadia, una nini special cha kuambia watazamaji ambao wanapiga simu kwa ajili yako, wanapiga simu kwa ajili ya BOC kwa ujumla?
Be.
Una nini leo cha kuambia ambacho ukisema ile watu wote watasema hey, hey, hey! Unawaambia nini?
Pokea simu.
Sipokei kwanza simu, wewe niambie, simu nitapokea dakika 0 alafu nitapokea hiyo simu.
Aya. Kitu kizuri
Basi, ngoja nipokee simu, kitu kizuri kinakuja.
kinakuja.
Ewa. Halo?
Hello?
Mambo?
Shikamoo.
Marhaba.
Naitwa Biza, kwangu namba Lekadia.
Aya, asante kwa kupiga simu.
Na wewe pia.
Asante.
Asante.
Haya, poa.
Asante.
Aya.
Asante.
Lekadia.
Haya.
Aya, niambie hicho kitu kizuri ambacho unataka waeleze washabiki wapenzi ambao wanakutazama hivi sasa katika runinga.
Jamani. Wapenzi wangu. Soma mpaka form 6.
Sawa, shikilia hapo hapo form 6, nipokee simu nyingine alafu nitakuja na wewe. Hey, hey, hello.
Hello.
Mambo.
Poa.
Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Sabina, kulangu nampa Lekadia.
Aya, asante.
Asante.
Aya.
Haya, na wewe pia.
Makofi kwako, makofi kwako, kwa sababu nimefurahi pia kupokea simu yako, alafu umechangamka kweli kweli. Yes, Lekadia, umesema wewe una form 6 alafu unaomba kazi za ndani.
Nimezaa form 6, naomba kazi ya ndani na degree ya kulisha watoto wadogo, kuwanywesha.
Endelea.
Na pia napenda mboga za majani.
Okay, okay.
Katika chakula nitakachokuwa namlisha mtoto au kula mimi mtu mkubwa, lazima mboga za majani pembeni zisikosekane jamani.
Okay. Okay. Mboga. Sawa sawa. Sasa katika hiyo mnasema application zako ambazo utakazokuwa umeomba, ikitokea kwamba umeenda kwa mtu ambaye ana wivu sana na mme wake, utaweza kweli kuimudu ile kazi kwa sababu mzee naye yupo naye ana wivu na mme wake?
Ndio. Ndio. Tavumilia kwa sababu ndio kazi niliyosomea. Sina nyingine tofauti na hiyo.
Na wakati wa kulala ndani mnalalaje?
Kama chumba kimoja tutajitahidi tulale hata mizungu watatu, wawili vichwa huku, mimi kichwa huku pembeni nikiweka sio mbaya.
Sio mbaya.
Ikibidi wanaweza wakaniweka kwa chini hapo.
Sawa. Na ikitokea kwa mfano ndio umeajiliwa sasa hivi ni house girl, alafu humo ndani unakuta kila kazi utasikia Lekadia kaosha vyombo, Lekadia kafue nguo za mzee, Lekadia kasafishe chumba, baba bado kalala.
Ndio. Ndio.
Hivi atasalimika kweli yule mwanaume kweli?
Sina muda naye. Muda wangu ni watoto tu. Nadhani wengi mnanijua na degree ya watoto. Sawa?
Haya mambo mtayaona, sina imani. Anaongea kwa sababu mume wake yupo, anamsikiliza, mmemuona. Afu sauti yangu baya, sauti yangu baya.
Jamani, kazi yangu naipenda.
Hivi kweli mimi ndo ningekuwa naimba kweli watu kweli wangeingia hata kulipa kwa hela?
Tena ungepigwa mpaka mawe kwamba rudisha hizo hela.
Ndio maana siingii. Unajua kwa nini? Unaenda eti kumwangalia Diamond. Yaani we kweli unaenda kumwangalia Diamond, alafu ukifika angalia anachokiimba.
Anafanyaje?
Usitazame chini salama wangu unapomwona jongo. Yaani kaona jongo tu.
Ehe.
Yaani Dar es Salaam nzima hajaona hata magorofa, Mwanza Tanzania yote. Kaona jongo tu ndio kuangalia wanawake.
Jongo tu.
Ah, mambo gani bwana?
Jongo tu. Jongo ana hasira sana.
Haiwezekani. Ni sasa na yule mwingine aloimba nimetembea sijui Unguja Pemba sijui nimefika.
Ana miguu mingi.
Yaani wewe kamwona mwanamke tu Unguja nzima, hata hoteli sijui Bwawani wapi kote hajaona.
Mmoja tu. Ah, hao yote ya kwako. My number one.
Ni kwa kweli.
My number one.
Huyu ndio Mama Reka ndiye ametoka kumuona hivi sasa, na no mnaendelea kumuona.
Ndiyo.
Namtoa naye namtoa namtoa namtia.
Ndiyo.
Namtia kwenye na kutia kwenye kundi la watu ambao wameingia leo.
Ananichomoa basi. Ah,
Yaani hapa kwenye karatasi langu naandika.
ananichomoa.
Kwani aliyekutia skuli nani?
Jiki la mama.
Aliyekutia skuli nani?
Aliyenitia skuli mimi. Mme wangu.
Haya. Sasa hivi namleta nani nitakwambia ambaye anakuja. Yuko mtu mmoja mtaalamu wa maneno haya. Aje hapa naye zungumza ya kwake hivi sasa. Namtoa hapa dada Reka Dia kwa style ya saluti.
Yesu ni komando wa vita.
你这是你我，
Yani anasema huyu ni Mchina na ile anazungumzia kwamba ni tunda linaitwa embe.
看，为娘个娘啊，看看开起身呀，身上身的吧，
Ndiyo. Yaani anasema hakulinunua bali ameokota tu wakati anapita alikuwa limeanguka kwenye mti.
哈，新年年我啊，看看你咋开心我，心情讲呀，哈哈，
Anasema yeye ni Mchina kabisa, ni mweupe kabisa, isipokuwa tu alipigwa bomu rangi yake ikawa ndio hivi nyeusi. Na hapo mnapomuona yeye ameanza kujifundisha kula kuku huku kwetu kwa sababu
看 看呀，这个生活，哈，哈，
anapenda sana kula kuku kwa sababu kawakuta huku kule kwao awali hizo.
听你今年讲话，给swahili就啦。
Yani anasema kwa Kiswahili kuna mdudu mmoja anaitwa chura, anampenda sana. Labda ngoja nimuulize kingine. Nataka nimuulize hivi sasa kwanza, kwao mahali huwa wanatoa zawadi gani au wanatoa kitu gani? Kinyo. Kanyu, kachichang, kachingo, kaniding, kang, shitafa, sultan, kachi, kao.
刚刚去塞巴那去，一把腰，给给生活，看看你那家啥事了吗？
Yani anasema kule kwao wanatoa mende kwa sababu wanakula mende, wanatoa mahali ya mende, funza, wanatoa mahali ya mijusi, wanatoa mahali ya nyoka, konokono, kobe, chawa. Tena hamna mahali ambayo ni bei kubwa sana, yenye thamani sana kama chawa na kunguni, kwa sababu kuwafuga ni kazi, alafu wanafugwa sehemu ambayo special kabisa.
嗯，嗯，
Ni hivyo.
嗯，嗯，
Ni hivyo. Nimuulize kama anaweza akaimba kwa sababu huwa anaimba Kichina. Shio. Kanyong, kachichang, kongyan, su, shu, la, ling, kala, ling, kala.
啊，今年了吗？咋进呐？
Kwa Kichina hii.
哈哈哈！啊，我唱你啊，听啊啊我还声音，刚我上，讲个希望呀，刚刚就要新年啊，今年我也是啊。
Jamani basi, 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 sio, hasha. Jamani sitaki tena aimbe kwa sababu hapa kaimba tu kidogo mmemuona. Kanipiga huku kwenye nani, kwenye mpododo. Anaweza akaniharibu kabisa nikakosa ule ustaarabu na nimekula makande asubuhi kama wana madada wengine ambao wamependeza wanakula makande asubuhi, wanachanganya kabisa na pilipili na ukwaju na kila kitu, wanachafuka matumbo kama la kwangu hapa mimi, lakini mimi la kwangu halijachafuka. Yes. Nakupenda sana wewe mtazamaji ambaye umekaa katika TV yako na kupoteza muda wako kuangalia kipindi kilicho bora kabisa, kipindi cha ucheshi. Ulikuwa na sisi convoy nzima kule studio alikopo mtu mmoja, kuna message.
DJ Bachua
DJ mmoja anakwenda kwa DJ Bacho. Yes, DJ Bacho, napenda sana shavu lako kwa sababu wewe umetuwezesha kwenda hewani hivi sasa. Umetutiatia rangi kidogo na nuru.
akakutetea langu mwenyewe ati kapela
Umemtiatia rangi kidogo Mayara hapa, umemtiatia, amekaa vizuri usoni sasa hivi rangi yake inaonekana vyema kabisa. Bila kumsahau Kasimu Mashaka. Yes, cameraman hapa uko vizuri sana kwa sababu wewe umetuwezesha sisi wote hapa hivi sasa kwenda hewani. Kwa niaba ya crew nzima ya Best of Comedian, Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa Mtemi, ninakuaga nikisema usikose kuangalia kipindi hiki hapo kesho saa 12 jioni. Yes.
Bye, good night.